Miguna Miguna is on the run.
Ni madai haya yaliyotolewa na baadhi ya watu yaliyomfanya Miguna, ambaye alisafiri kwenda likizoni na familia yake huko Canada Jumatatu usiku, kujitokeza na kusema kuwa safari ya kujivinjari na familia yake alikuwa ameipanga tangu mwezi Mei na haoni kama ilikuwa lazima kwake kumwomba mtu yoyote ruhusa kabla ya kusafiri.
I have it right here.
Miguna anasema kuwa alipoondoka nchini hakuna aliyekuwa amemwarifu kuwa kuna kesi dhidi yake au anahitajika kutoa taarifa yoyote, na hawezi kukwepa mkono wa sheria kwa sababu yeye ni wakili mwenye uzoefu wa miaka mingi. Na kwa kuwa yeye na waziri mkuu waliondoka nchini usiku huo huo, inamaanisha kuwa waziri mkuu pia alitoroka. Kando na hayo, polisi walijaribu kumsaka nyumbani kwake hiyo jana, wakisema kuwa Miguna alidai mwenyewe kuwa na ushahidi muhimu kuhusu ghasia za baada ya uchaguzi na hivyo basi anaweza kulazimishwa kutoa ushahidi huo.
Every single leader here I can take to The Hague.
Hii mtu amesema ako na habari na ni muhimu kwa haki ya Wanakenya. Basi pia hatuna makosa kulazimisha mtu kama huyo kutupatia habari ndio Wakenya waweze kupata haki yao.
Miguna anasema kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko hana mamlaka yoyote kuhusu masuala yaliyoko katika mahakama ya ICC na kwamba atampuuza.
When you intentionally withhold evidence, then it is criminal.
Miguna alikashifu hatua ya wenyeji wa Nyando kuchoma picha zake na kumfanyia mazishi ya kejeli, akisema kuwa hayo ni kumnyima haki yake ya kujieleza na kuwataka watu hao kuwa na uvumilivu. Miguna alisusia kujibu taarifa zilizoandikwa kumhusu na Sarah Elderkin anayehusishwa na waziri mkuu, akisema kuwa hatatishika wala kushurutishwa kukunja mkia. Miguna anatarajiwa kurejea nchini mwezi ujao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.